Ndugu zangu wa Tanzania, ninawasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo wa kuamkia Juni 13, niliona mtumishi wa Mungu TB Joshua akisherekea siku yake ya kuzaliwa, yani Juni 12, anatimiza miaka 58. Kwa hiyo nikaona zile klipu watu akimuishi, akicheza, akifurahi. Katikati ya kucheza kwake na kufurahi kwa habari ya kutimiza miaka 58, nikaona sherehe nyingine mbele yake. Sherehe ambayo nimeiona mbele yake ni sherehe ya umauti, ni baragumu, ni parapanda ya yeye kunyakuliwa. Ina maana kwamba tarehe 12 Juni 2022 hataweza kuishangilia, lakini jambo hili ninaona unyako wake uko karibu kabisa na mwezi huu. Nimeona ni Juni, nafikiri kama kuna tumeangalia jana akishangilia, yani leo ni usiku saa 6, akishangilia kwa habari ya kutimiza miaka 58, mtumishi wa Mungu Nabii TB Joshua. Wakati anaendelea kushangilia, watu akimuishi na kidensa kidensa kidensi, lakini hapo hapo nikaona kuna sherehe nyingine inafata kwake. Ni sherehe ya unyakuo, ni sherehe ya parapanda, ni sherehe ya baragumu ikilia kwa ajili yake. Ninaona kama vile Mungu anamtoa. Nikaona Bwana anamtoa, anamtoa TB Joshua, anamtoa, anampandisha TB Joshua. Ndugu zangu wa Tanzania, ninajua hamwezi kunisadiki. Ninajua mimi ni nabii nisiyeheshimika kwenye nchi yangu, nisiyependwa kwenye nchi yangu, pamoja na Mungu ananitumia kwa habari ya unabii kwenye maisha ya watu mbalimbali, viongozi mbalimbali, mataifa mbalimbali, lakini nabii apate heshima kwenye nchi yake. Sikiliza nikwambie unabii huu. Nikaona parapanda na baragumu nyingine ikipigwa baragumu. Nikaona mtumishi wa Mungu TB Joshua anainuliwa, anainuliwa, TB Joshua anainuliwa, TB Joshua anainuliwa mpaka kwenye mawingu. Bwana wa majeshi, Mungu wa neema, akimtwaa mtumishi wake kwa kazi nyingi ambazo amezifanya kwenye dunia hii. Sasa ni majira ya yeye kwenda kupumzishwa na Bwana. Kwa hiyo unabii huu ni kwa habari ya TB Joshua, nabii mkubwa kwenye nchi mbalimbali duniani, mwenye kuheshimika, yuko Nigeria. Mimi mchungaji wa taifa, nabii Komando Mashimo, ninazungumza nawe mtu wa Mungu leo Juni 13, 2021, ninazungumza habari ya sherehe ambayo nimeiona Juni 12, 2021, mtumishi wa Mungu TB Joshua akisherekea siku yake ya kuzaliwa. Na mimi siku ya leo ninakupa habari njema. Huu ni usiku wa kuamkia Juni 13, sababu nikaona sherehe zingine, baragumu ikipigwa, baragumu ikilia, mtumishi wa Mungu TB Joshua akinyakuliwa kwenda mawinguni, Bwana akimuita akipaa kwa mbawa zake ili kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Kwa hiyo kuna maombolezo kwa watumishi wa Mungu ya kumombolezea TB Joshua. Huu ni nabii yuko Nigeria, lakini Mungu wa mbingu, Bwana majeshi, akasema nami katika maono, akinionyesha namna anavyomnyakua mtumishi wake ili kwenda kumpumzisha kutokana na kazi nyingi ambazo amezifanya. Amefanya kazi nyingi kwenye mataifa mbalimbali, dunia inafahamu utumishi wake, na Bwana ni majira ya kumtwaa Ili kumpumzisha mtumishi wake Nabii TB Joshua. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo, niko hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Leo tarehe 13 ya mwezi wa 6 2021. Ninazungumza haya sawasawa na neno la Jehova. Na kama unahitaji maombi, ushauri, kama unahitaji unabii, unahitaji nyota yako kufufuliwa, unahitaji kibali chako kuthibitishwa, basi karibu nyumbani mwa Bwana hapa hapa Mbezi Mwisho. Popote ulipo, panda magari ya kupitia Goba, magari ya Mbezi Mwisho kupitia Goba, shuka kitoka cha Robati, ulizia Nice Future, nimepakana pale na sheli iliyoko pale kwa Robati. Lakini pia tunao ujenzi wa madhabahu. Ukibarikiwa kusapoti ujenzi wa madhabahu, tuma sadaka yako kwa 0655 22 37 99, jina Daudi Nkuba, au nitumie ujumbe WhatsApp, au piga kwa namba ambayo iko kwenye skrini hii. Mungu akubariki na Mungu akuinue.